Eyo, mimi naitwa Mbunda BM kutokea kwenye viwanja vya Saba Saba, maonyesho 45 ya biashara Tanzania. Sisi kama Mwanaspoti tumekuja hapa na kubwa ambalo tunakuja kulifanya hapa ni kuhakikisha tunakutana na mashabiki zetu ambao wamefika hapa, na tutakuwa na challenge moja kuhakikisha wao wanakuwa na uwezo kufunga katika goli la Mwanaspoti kulingana na timu zao ambazo watakuwa nazo. Kuna upande wa Simba, upande wa Yanga, itajulikana hapa na mpira wetu ndio huu hapa. Tutafuta jomba, vipi? Njoo njoo bwana, njoo tuongee bwana. Njoo tuongee bwana. Inakuwaje?
Sawa, mambo vipi?
Bwana, wewe shabiki wa timu gani mzee mwenzangu? Simba au Yanga?
Mi Yanga bana.
Wewe Yanga. Njoo bwana, Yanga mmeshinda bwana. Tunataka utusaidie kitu kimoja. Hili ndio goli la Simba. Sawa sawa. Pale golini kuna Air Manula yuko pale. Wewe kama mchezaji wa Yanga tunataka utufungie. Chagua mchezaji ambaye atapiga hii penalty.
Mchezaji ambaye atapiga penati ni nampenda ni Tuisila.
Sawa. Nani?
Tuisila Kisinda.
Tuisila Kisinda TK Master. Tuanze chukua mkojo wa penalty, hakikisha unafunga katika goli hili hapa la hakikisha unagonga, anapiga pale Tuisila Kisinda. Amepiga mwamba. Bwana chama anapiga mwamba mzee. Tuisila Kisinda amepiga mwamba, unajisikiaje kukosa goli?
Ise Simba wana bahati sana. Wana bahati, wana bahati.
Sawa sawa.
Unajua hii mambo wana bahati.
Simba wana bahati.
Wamemkamata mzee Mpili, kwa hiyo imekuwa hamna namna yoyote, ni kosi tu. Hamna.
Sawa. Penalty ya kwanza ikapiga TK Master, Tuisila Kisinda amekosa, amepiga mwamba, amepiga besela. Tunatafuta mchezaji mwingine ambaye anaweza kutusaidia ili tujue inakuwaje hapa. Tuangalie wachezaji wa timu pinzani ambao wanatusaidia. Jomba kwema? Jomba, wewe shabiki wa timu gani Bongo? Simba au Yanga? Jomba, shabiki wa Simba au Yanga?
Siko huko, siko huko.
Upendi mpira? Sawa, tumekosa shabiki. Shabiki hapendi mpira. Mjomba avalia jezi ya England. Mzee kwema?
Kwema, mambo.
Safi, wewe ni mshabiki wa Simba au Yanga?
Meda Yanga Africa.
Da Yanga African. Tunaomba uchague mchezaji ambaye atapiga penalti hii kuwafunga goli la Simba ili hapa la Mwanaspoti.
Nimchague mchezaji kapi penalty Toto.
Faisal mtoto, njoo upige penalti hii hapa. Njoo upige penalti mzee. Penalti ni hapa. Goli letu ni hili hapa. Hili ni goli la Simba pale kuna Manula yuko pale golini. Wewe jukumu lako ni kuhakikisha unafunga tu hii penalti basi. Tuhakikishe tunawafunga kwa sababu tunaelekea Kigoma, si ndio?
Ndio maana yake tarehe 25.
Twende sawa sasa. Faisal Salum mtoto amesimama hapa. Anaangalia vizuri uwanja, anaangalia vizuri goli pale. Manula akiwa ametulia kwa umakini mkubwa anapiga pale, amekosa. Hey! Bwana umekosa bwana penalty.
Nimekosa.
Unajisikiaje?
Sijisikii vizuri kwa sababu nimekosa.
Umekosa.
Lakini moja sehemu ya mchezo.
Moja sema mchezo.
Ndio.
Bwana nashukuru sana bwana.
Asante.
Sawa.
Unajua mwenyewe hata jana wametoka nani wale nani hao wa Spain. Kwa nani ukakosa penalty yule. Mata yule, au sio bwana? Kwa hiyo ni sehemu ya mchezo tu.
Sehemu ya mchezo.
Ndio.
Sawa. Nashukuru sana.
Asante sana.
Faisal Salum mtoto amekosa penalty ya pili. Yanga mpaka sasa hivi wamepiga penalty mbili na bado wamekosa zote. Tutafuta mchezaji mwingine. Njoo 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 mjomba. Mjomba inakuwaje? Wewe shabiki wa timu gani Bongo? Simba Yanga?
Simba.
Simba. Bwana Yanga wamepiga penalty mbili hapa na wamekosa zote.
Wamekosa.
Sasa nataka tuone penalty kutokea Simba. Penalty ipigwe sasa. Goli lile pale ni la Yanga. Goli la Mwanaspoti la Yanga pale. Piga penalty, hakikisha unawafunga. Njoo. Chagua mchezaji, chagua mchezaji. Anayepiga penalty kutokea Simba.
Kagere hapa.
Meddie Kagere. Sawa, Meddie Kagere anaangalia vizuri kabisa. Goli la Simba Sports Club. Analiangalia kwa umakini mwingi. Wakati mlinda mlango akiwa ametulia golini pale, Meddie Kagere anaenda kupiga penalty. Meddie Kagere amekosa. Bwana, imekuwaje?
Fresh tu.
Penalty ya kwanza kwa Simba, lakini ni penalty ya pili kwa Yanga. Zote zimekoswa. Penalty zote zimekoswa. Goli lina nini? Au tuwasogezee mbele kidogo? Unataka kujaribu tena? Mjomba, inabidi sasa zamu yako. Wewe timu gani?
Simba.
Mchezaji chagua atakayepiga hii penalty.
Napiga Boko.
John Raphael Boko. Sawa, mpira tu hapa. Umetulia hapa wanakuzaje sio? Mpira tu hapa, goli ili hapa, goli la Yanga. Hakikisha unapiga mpira vizuri kabisa. Ubalance tu, hakikisha, hakikisha. Twende, twende.
Mwana Yanga vipi huyu?
Sogea, sogea tu hapo, hapo kwa sababu twende, twende. John Raphael Boko anapiga penalty. Bwana! Mkwaju wa kwanza wa John Raphael Boko. Umeingia vizuri kabisa katika uwavu wa timu ya Yanga. Bwana unajisikiaje bwana?
Mimi sio Yanga bwana.
Umefunga Yanga?
Yeah.
Umejisikiaje bwana penalty ya kwanza ambayo umeipiga wewe?
Kwanza nashukuru kwanza, yani hata Yanga ni basi tu.
Penalty ambayo imeingia.
Umeona? Tunawasubiria Kigoma kwa sababu lazima tuwalize sana.
Ila kwa sababu wameroga sana tunasikilizia tu Kigao. Umeona? Lazima tuwalize Kigoma.
Sawa.
Wataona.
Penalti 2-2. Yanga wamekosa penalti zote, Simba wamepata penalti moja ya John Raphael Bocco. Tuangalie hapa shabiki wa Yanga nani naweza tukampata hapa. Mjomba njoo mjomba. Mjomba wewe ni Yanga Simba?
Mimi Yanga.
Wewe shabiki wa Yanga?
Ndio.
Yanga wamepiga penalti mbili hapo, wamekosa zote kuelekea katika goli la Mwanaspoti pale.
Nimeona.
Wewe uchagua mchezaji ambaye tutamtumia katika kupiga hii penalti.
Huyu jamaa.
Jina la wachezaji wale wa Yanga ambaye unamuona kabisa yule akipata penalti ya Yanga anapiga vizuri.
Kwa hapo
Chagua, kuna kitu Tuisila Kisinda. Kuna wako wengi, wako wengi.
Kisinda ndo nampenda zaidi.
Kisinda, njoo hapo upige penalti hapa kuelekea katika lango la timu ya Simba. Mpira wa kwanza unapigwa katika lango la timu ya Simba. Huu ni shabiki wa Yanga. Tuisila Kisinda anapiga, amekosa. Amekosa. Tuisila Kisinda umekosa penalti. Penalti ya tatu hii kwa Yanga wamekosa kuelekea kwenye lango la Mwanaspoti. Nini kimetokea?
Kidogo hapo kidogo nilikuwa natetemeka yani.
Ulikuwa unatetemeka? Bwana, penalti ya tatu hii mnakosa, mnaonekana kwamba hamna wachezaji ambao wanaweza kupiga penalti ipasavyo.
Wapo.
Mbona mmeshindwa penalti tatu? Simba wamepata penalti moja.
Wengine watatokea tu, hamna shida, usijali wewe.
Sawa, tunatafuta mchezaji wa Simba sasa. Mchezaji wa Yanga. Wa Simba. Yes. Bwana safi. Chagua mchezaji ambaye tunaweza kupiga mpira kuelekea katika kimia cha Mwanaspoti pale.
Ndio.
Mchezaji gani ambaye wa Simba unamwamini kwamba huyu akipiga penalti pale ili ni goli mzee wangu?
Chama peke yake Chama.
Sawa, Clatous Chama. Triple C, asante. Tuna Chama hapa ambaye anapiga mpira hapa kuelekea katika lango la timu ya Yanga, lango la Mwanaspoti. Chama anaangalia vizuri kwa makini mwingi, anasogea akipiga mpira ule, amepiga. Unbelievable! Ni nini kimetokea? Ni goli la pili ilikuwa Simba.
Mimi kama mshabiki bora wa Simba nakwambiaje, Simba naiamini, wachezaji wote wa Simba ni makamanda. Mchezaji wote wa Simba ataigusa mpira ni goli. Nakwambiaje, Yanga wasubiri tarehe 25 tunawaua.
Kwa hiyo unaweza kusema hiki ndio ambacho kinaweza kutokea tarehe 25.
Yaani hii ni ishara mapema tu tunaonyesha tunawaua.
Sawa, mchezaji wa Simba amepiga penalty amepata. Niendelea kutafuta mchezaji wa timu ya Yanga. Dar es Salaam Yanga Africa. Mama Yanga njoo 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 njoo. Mama tarehe 25 wanatamba huko Simba kwamba hamtoki. Inakuwaje?
Tunatoka.
Tunatoka.
Vizuri tu.
Chagua mchezaji ambaye atapiga penalty hii.
Kwa wachezaji kwa kweli sina idea, ila katika timu ndo naielewa.
Wachezaji wa timu ni nani?
Ndio nakwambia sina idea.
Basi tunakupa Faisal Salum Toto. Fei Toto.
Ndo mchezaji wa Yanga.
Mchezaji wa Yanga.
Poa.
Sawa mama, piga penalty hapa hii. Kuelekea katika lango la timu ya Simba ili hapa. Hakikisha unaifunga kwa hasira nyingi. Faisal Salum Toto anapiga, amepata. Faisal Salum Toto amepata penalty ya Yanga.
Tuko mbele.
Bwana hongera sana bwana.
Asante.
Wamekosa sana penalty hapa. Kwa nini? Kwa nini? Vijana wa Simba wamekosa penalty, wa Yanga wao wamekuja kuwatoa kimasomaso. Penalty ya kwanza ya Yanga hiyo wamepata.
Ndio nakwambia tuko mbele, Yanga tuko mbele. Kwa hiyo Simba wakaomboleze siku hiyo.
Tarehe 25.
25.
Sawa, nashukuru sana.
Asante.
Inakuwaje mzee?
Fresh.
Kama kawa?
Uhakika.
Mwanangu Simba Yanga?
Simba.
Simba. Sawa. Chagua mchezaji ambaye atakayepiga penalty hii.
Mchezaji Miquissone.
Simba. Miquissone. Sawa. Goli lile pale, lile ni goli la Yanga kama unavyoliona vile. Piga huu mpira, hakikisha unagonga sehemu yoyote ya lile bango. Mpira huu ugonge pale na hapo utakuwa umeipatia Simba bao. Penalty hapa, njoo pige bwana. Luis Chogea Miquissone. Miquissone piga, anaangalia kushoto kulia pale. Miquissone weke tu mpira vizuri hapo. Ili ujue namna gani ambavyo unaweza kaupiga huo mpira. Anapiga, amepiga mwamba. Umepiga mwamba. Bwana umepiga mwamba, umekosa mzee.
Kosa ni kawaida, penalty kukosa ni kawaida. Wanakosa wachezaji wakubwa ni kawaida. Uhakika.
Sawa, tarehe 25 Simba na Yanga. Nini ambacho wewe ni matarajio yako kwa sababu siku ya juzi goli moja limelala kwa upande wa Simba. Vipi?
Mpira na matokeo matatu, kukosa, kushinda, kufungwa ni kawaida, ni sehemu ya mchezo. Wamepata goli mapema kawaida. Hii hata 25 najua ile ni kombe, umeshanielewa. Na jana ujuzi walikuwa wana cha kupoteza, kwa hiyo ni uhakika.
Sawa, kutokea hapa Mwanaspoti, bango letu kama linavyoonekana hapo, tuko katika viwanja vya Saba Saba. Na tumepata inakuwaje mzee?
Poa, mambo vipi?
Bwana kama kaa.
Fresh na mbele.
Mwanangu wewe ni Simba au Yanga?
Mimi ni Simba.
Shabiki wa Simba. Sawa, chagua mchezaji ambaye atapiga penalti kuelekea katika lango la Yanga.
Mchezaji ambaye atakipiga lango yako.
Chagua mchezaji katika kikosi cha Simba kile.
Morrison.
Morrison, Bernard Morrison, BM. Sawa, njoo bwana Bernard Morrison. Mpira wetu hapa huu. Hakikisha unaupiga, unalenga sehemu yoyote ya bango letu la Mwanaspoti. Anapiga pale Bernard Morrison amepiga nje.
Inakuwaje umepiga nje?
Ah, imekuwa challenge ambayo ni ya ghafla sana kwa kweli. Labda nipate chance nyingine tena.
Lakini labda upate chance nyingine. Chagua mchezaji mwingine wa mwisho, nitakupa chance ya mwisho.
Huyo huyo Morrison.
Bernard Morrison, penalty ya pili. Sawa, ngoja tuchukue mpira wetu hapa, penalty ya pili ya Bernard Morrison. Kupiga kuelekea katika kimia cha Yanga. Bernard Morrison, BM3. Tunaangalia mpira hapa, anauweka vizuri kabisa Bernard Morrison. Anaangalia kushoto kulia pale. Anahangaika na anapiga moja, amekosa tena. Bernard Morrison umekosa penalty kwa mara ya pili, hakuna haja.
Ngoja nikajipange.
Shabiki wa Simba kindraki, umekula na jezi kabisa, inakuwaje?
Shwari kama kawa.
Kama kawa.
Mambo nasemaje?
Shabiki mwenzako wa Simba bwana amekosa goli bwana.
Anatukwamisha sasa. Leo tuko uwanjani, anakwama wapi?
Sijui sasa, labda wewe uje umsaidie hapa.
Ngoja niweze kufuta makosa yake sasa.
Chagua mchezaji ambaye atapiga penalty.
Sami Ruiz Joseph Miquissone.
Luis Jose Miquissone, Luis Jose Miquissone. Luis Jose Miquissone anaekewa mpira vizuri kabisa na referee mimi. Luis Jose Miquissone anaangalia kushoto na kulia. Anasogea kupiga penalty. Amekosa! Luis Jose Miquissone. Hadi wewe pia umeshindwa kufuta makosa ya mwenzako.
Bwana. Shida kufuta makosa mwenzangu kweli.
Nini kimetokea?
I say, sikuweza kuelewa kitu kilichotokea. Huenda lakini sitaki kuamini kabisa kama nimekosa penalty kama hiyo.
Ndio wewe ambacho ile ndio hicho kitakachotokea tarehe 25.
Hapana, siwezi kuamini hivyo. Inabidi tujipange tena tuweze kufanya mazoezi kuendelea kurekebisha makosa yaliyokuwepo sasa.
Sawa, hali ya Yanga sasa inazidi kubadilika. Niambie mwanangu inakuwaje?
Shwari vipi?
Chagua jina mapema kabisa tujue nani. Clatous Chama Triple C. Sawa sawa, Mwamba wa Lusaka, mpira wetu unawekwa hapa. Hili ni lango la timu ya Yanga. Hakikisha unapiga sehemu yoyote ya bango hili la Mwanaspoti. Kokote pale. Chama anapiga pale. Wewe ameamua kuua. Ameshinda. Hatari, wewe umewezaje kufunga wenzako wamekosa sana hapa.
Chama bwana, jina kubwa sana hilo. Chama kwanza, mwamba wa Lusaka. Yuko vizuri. Si unajua mwenyewe au hujui? Chama yuko vizuri.
Tarehe 25 Simba na Yanga Kigoma.
Fua mapema sana.
Mzee Mpili hamuogopi?
Mzee Mpili mbwembwe zake. Yule ni mbwembwe.
Mbwembwe za Mzee Mpili.
Hamna kitu hapo.
Sawa, tunatafuta sasa hivi tunatafuta shabiki wa Young Dar es Salaam Young Africa. Jamani wa mama naomba. Njoo dada, njoo dada. Wewe dada, wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba.
Simba. Chagua mchezaji ambaye atapiga penalti hii kutokea Simba.
Kagere.
Meddie Kagere. Sawa. Penalti hapa hii. Huu ni mpira wetu ambao umewekwa hapa vizuri vyema kabisa, na lile ni lango la Mwanaspoti, na piga pale Meddie Kagere. Bwana, mnaonaje ile penalti au tuirudie? Haijaonekana vizuri eh? Sawa, tunairudia. Njoo urudie tena kupiga penalti. Njoo urudie tena. Unatakiwa utulie kidogo. Vuta pumzi ndio upige penalti kuelekea katika kimia cha Yanga. Njoo Meddie Kagere. Haya twende sala, anapiga pale Meddie Kagere, kapiga mwamba. Kumbe ulikosa bwana.
Nimepata bwana na.
Sasa umepata vipi wakati umepiga mwamba umepiga pembeni?
Nimepata.
Umepataje?
Nimepata bwana.
Sawa, njoo mama, njoo hapa, njoo hapa. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba.
Shabiki wa Simba, chagua mchezaji.
Wachezaji sijajua vizuri.
Kuna Chama, kuna Kagere, kuna nani, wako wengi, kuna Boko. Ni wewe tu.
Basi Chama.
Chama eh? Sawa, leta mpira huo. Clatous Chama, Triple C mwamba wa Lusaka. Anawekewa mpira vizuri kabisa kuelekea katika lango la timu ya Yanga. Anaenda kupiga mpira vizuri kabisa, anaelekea kupiga penalti. Anapiga. Ay, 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 ay. Chama ndo anapigaga hivi.
Naomba nirudie.
Ah, unarudiaje sasa?
Sijajiandaa vizuri.
Ulikuwa hujajiandaa sasa tukaanza kurudia, si tutakesha.
Hapana, naomba nirudie.
Mnaonaje jamani, arudie? Sawa, sawa, Triple C Chama. Penalty yake hapa ya marudio. Anaipiga penalty hapa kuelekea katika lango la timu ya Yanga, anapiga penalty vizuri. Anapiga, amekosa tena. Kumbe ulikosa bwana. Nini kilitokea?
Ninaweza. Au nimetaka tu kujaribu.
Umetaka Sawa, tunatafuta mchezaji mwingine sasa hivi kutoka timu ya Yanga.
Fanya hivyo.
Nani? Kutokea Yanga. Mukoko Tunombe. Mukoko Tunombe vizuri kabisa, anaangalia mpira. Goli letu pale, anapiga vizuri, anaangalia kwa nguvu nyingi. Anapiga mpira moja vizuri kabisa. Mukoko Tunombe!
Ndio mkoko mwenyewe baba.
Wale. Umepiga penalty kiufundi kabisa. Hivi umetoa wapi siri ya kupiga penalty vizuri kuelekea katika goli la Mwanaspoti lile?
Bwana, mimi ni mchezaji mzuri sana na ndio maana namkubali sana Mukoko, ni mkata kiungo. Yaani natoa shombo zote pale. Pale katikati pale zote kina wale kina Chama wote namaliza pale. Wao unajiweka si bamia viungo namna gani vipi, mimi ndo nazikata sasa, zile zinakuwa hazina utando utando wote wa kuvutika, mara si chenga mwili si nini pale zinaisha.
Sawa sawa.
Bali sana Mukoko Tonombe.
Saa moja tumaliza mmoja. Hizi ni penalty za ushindani sasa hivi. Ukikosa ujue umeiaibisha timu yako. Ukikosa umeaibisha timu yako. Tunaanza nani? Simba Yanga, Simba Yanga. Njoo Simba. Chagua mchezaji atakayepiga penalty kuelekea katika timu ya katika lango la Yanga.
Chama.
Clatous Chama, mwamba wa Lusaka. Goli letu hapa, unapiga pasi nzuri kabisa. Piga penalty kuelekea katika goli la Mwanaspoti. Arabia ameshinda. Clatous Chama, unajisikiaje kupata penalty?
Najisikia vizuri.
Ndicho ambacho tunaenda kufanya tarehe 25.
Ndio.
Neno mashabiki wenzako wa Simba wanakuangalia sasa hivi. Una neno gani?
Nawaambia wasiogope. Tuna uhakika wa kushinda tarehe 25.
Sawa, mchezaji wa timu ya Simba ameshapata penalty. Penalty baki moja kwa mchezaji wa timu ya Yanga. Yu wapi? Sogea hapa. Sogea hapa. Sogea hapa. Mko wawili. Tunahitaji mmoja tutakayemalizia kupiga penalty. Penalty ya ushindi. Hii ni penalty ambayo inapigwa na wachezaji mashuhuri tu. Chagua kwanza mchezaji ambaye utamtumia. Mchezaji Yakuba. Sawa. Yakuba anaangalia vizuri goli la timu ya Mwanaspoti kuliko na golikipa wa Simba. Mpira kama unataka kukimbia hivi, anasogea vizuri kabisa kwa umakini mwingi. Anasogea kupiga mpira vizuri kabisa. Yakuba anaangalia. Yakuba anapiga, amefunga. Bwana, mpaka sasa inaonekana kwamba hizi penalty mbili zote wamefanikiwa kufunga moja kwa moja. Bwana, umemlipa?
Watoto wadogo sana.
Uko vizuri?
Watoto wadogo sana.
Natoa nafasi moja kwa mama yote jamani, anataka kupiga penalty. Chagua timu Simba au Yanga. Wewe ni Simba au Yanga?
Yanga.
Yanga. Mchezaji gani ambao unamkubali pale Yanga?
Toto.
Faisal Msali mtoto, njoo upige penalty hapa. Njoo upige penalty hapa. Njoo upige penalty hapa kuelekea katika goli la Mwanaspoti, timu ya Simba ile pale, ile goli la Simba lifunge kwa hasira sana. Faisal Salum mtoto anaelekea kupiga penalty. Faisal Salum mtoto. Faisal Salum mtoto anaenda kupiga penalty. Toto, Toto. Hongera sana bwana, umefanikiwa.
Asante.
Unajisikiaje?
Vizuri sana.
Sawa. Wa mwisho mama wa Simba jamani. Aje kupiga, anahitaji mama wa mwisho. Mama kutokea Simba. Mama njoo upige, wawakilishe Simba. Njoo bwana, njoo upige bwana, njoo upige penalty, njoo upige penalty. Anakosa. Mama chagua mchezaji wa Simba atakayepiga penalty.
Mchezaji wa Simba?
Yote.
Chama.
Chama alikuwa anapiga penalty nyingi sana. Sawa, mama mpira huu hapa kuelekea katika lango la timu ya Yanga. Hakikisha unawafunga hawa Yanga ambao wako mbele yako sasa hivi. Chama anaenda kupiga penalty, amefunga. Bwana, mpaka sasa nadhani ni suluhisho kwa kusema kwamba penalty ni sawa kwa sawa. Upande wa Simba wamefanikiwa kupiga penalty sawa, na upande wa Yanga wamefanikiwa kufunga penalty sawa. Mimi naitwa Mbunda, ni hapa ni Mwanaspoti. Hapa katika viwanja hivi vya Saba Saba tumekuja kwa ajili ya kufanya challenge hii ya kufunga kuelekea katika goli la Simba au Yanga. Nimebaki mimi nipige. Mimi sasa. Huyo mimi sasa. Mimi sina timu. Mimi sina timu. Mimi sina timu. Ni huyo mimi sasa. Sogeni, nipeni nafasi, nipeni nafasi. Nipeni nafasi. Alafu natakiwa mnishangilie, mnishangilie, mnishangilie.